Walipigwa, lakini walikuwa wanapigwa wakiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Mimi najua pia sisi kama kanisa kuna mambo tunayapitia, kuna changamoto tunazipitia, lakini tunapitia tukiwa ndani ya nini? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakutusi kwa plot, lakini wanakutusi ukiwa ndani ya Yesu. Huwezi anguka ati kwa sababu umetusiwa. Huwezi anguka ati kwa sababu umerogwa. Huwezi anguka kwa sababu umeharibiwa jina. Unaweza haribiwa jina lakini bado uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo na Sila wakati walifikia mwisho wao walimsifu Bwana na wakamuomba Bwana.
Bwana.
Na wakati Yesu aliona, wakati Kristo aliona msimamo wa Paulo na Sila, alituma kukakuwa na tetemeko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema wakati walikuwa wanapitia changamoto, Yesu wao alikuwa ameketi tu chini. Lakini wakati aliona msimamo wao, alisimama pia yeye ashuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ andũ aigana mangĩrumwo mekirĩire mũthenya wa ũmũthĩ? Mama Jogona, ninakutusi na umenyamaza tu. Lakini sidhani kama tuko hii elevation. Mtu anakuja tu anakusema, anakuchafua, lakini bado huneni kitu. Unasema Mungu ambariki. Ni wangapi wanasema hivyo? Hata kama hatuwezi sema hivyo, siku ya leo tuanze kujifunza hivyo.
Amen.
Ati mtu anasema ya kwamba umevaa nguo ya maviraka. Anasema hivyo lakini bado unamwambia Mungu ambariki. Hata kuna mwingine aliniambia watu wachache yako wanafahamu magazeti. Lakini bado tuko tunasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu akikudharau anaweza kuwekelea chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikudharau anaweza sema mpaka miguu yako miwili ni ya left. Mtu akikudharau tu hivi akuchukie. Hata kuna mmoja anaweza kuambia uko na kichwa kubwa. Yaani mpaka unashindwa jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikushukia atakuita mchawi. Mtu akikushukia atakuita mganga. Hata mtu akikushukia atasema umeiba bwana yake. Hata mtu anaweza kuangalia hivi aseme ya kwamba huyu ako na ukimwi. Kukuangalia tu hivyo aseme, na hata hajakupima, lakini kwa sababu amekudharau atasema uko na ukimwi ama aseme uko na kansa. By the way, hata mimi Mungu alisema. Hata mimi kuna mtu alikuja kwangu maombi. Mimi nilikuja kwangu maombi nikamwangalia lakini nikasema, hey, huyu mtu hata kama ni nini amekonda. Yaani sasa sijui niingiza kaumwili kidogo. Nikamwambia mama kubwa, lakini nikamwambia unajua hali yako. Nilimwambia unajua hali yako. Akaniambia sawa, nimekuja kutibiwa, nimekuja kuombewa ama kuuliza kuhusu hali yako. Lakini nikamwambia tu ni vizuri nitakuombea, lakini kupitisha pale tuangalie hali yako. Alikuwa na nikampeleka. Akaangaliwa akaonekana kosa. Sasa akiniambia Mungu, aki Mungu nisamehe. Kwa sababu labda nilimchukia kwa sababu ya sura yake ama kwa sababu ya mwili wake. Ambia mwenzako hata ukiniona hivyo usiwahi nichukia. Mwambie ukinichukia utasema mengi. So unaona hata mimi ni mtumishi lakini niliangalia huyo mzee nikamdoubt. Sasa unaweza kuwa unasema mtu ni mbaya, lakini huyo mtu ni mzuri sana. Na atakuja kukuwa msaada kwako. Inawezekana chenye wewe unachukia sana, huyo mtu atakuja kukuokoa siku moja. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wakati tunaingia katika kwenye shida, tunasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Niliona mama mmoja tumeenda mazishi ya bwanake. Alikuwa amefiwa na bwanake na alikuwa na watoto watano, imagine vijana. Mzee wake akagongwa na pikipiki na akakufa. Lakini wakati tulienda kule wakati wa mazishi, watu wakasema ya kwamba huyo mama wakati wa mazishi ataanguka tu na akufe. Maana alikuwa anapenda huyo bwana yake. Haki ya Mungu, sisi tumeenda tu, najua ya kwamba tutazika watu wawili. Watu wengi walijitokeza sana kwa wingi sana, waende wakaone kuanguka kwa huyo mama. Lakini huyo mama alijitia nguvu akiwa ndani ya Yesu. Wakati sasa alisema sasa ni wakati wa kigosho. Watu simameni, simameni, simameni. Wakaweka ile wimbo. Ngai wakwa. Yaani watu wanakuja mpaka kushikilia huyo mama. Huyo mama akawaambia hapana, mimi niko na nguvu nikiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Mimi sitaanguka, niko na nguvu nikiwa ndani ya Yesu. Mume wangu ndio amekufa lakini Yesu wako hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuja washuhudie huyo mama akikufa. Wengine walikuwa wanasema ya kwamba huyo mama Unajua ni mtu wa kufaint. Hata kama mazishi yenye si ya mtu wao waga na faint na ya bwanake je? Lakini wakati wa mazishi ya bwanake, huyo mama aliruka. Alikuwa anaruka mpaka watu wakasema ya kwamba ukiona hali huyu ndiye amejua yenye ilikuwa mume wake. Huyu ndiye anajua. Na familia ikafukuza huyo mama kwa sababu hakulia kwenye mataa. Sasa watu ulia ni shida, ukose kulia ni shida. Watu wanatakaga nini? Aya ni alitoe tigana na do. Tigana na do. Ah, ambia jirani yako wewe achana na watu wewe. Ukinona watasema ya kwamba hakuna kitu kingine unafanya ni kukula tu kama nguruwe. Ukikonda waseme wewe ni mgonjwa. Watu wanatakaga nini jameni? Ukiombea watu wako na shida na maombi yako. Usipoomba watu wako na shida na kutokuomba kwako. Watu wanatakaga nini jameni? Lakini sasa Paulo na Sila walisema ya kwamba sisi hatuna mtu wa kutusaidia. Hatuna mtu wa jamii wa kutusaidia. Penye tumewekwa hapa, isipokuwa tu ni Mungu. Hakuna mwingine wa kutoa penye tuko. Hata asubuhi ya leo kuna wenye hawezi wakakutoa penye uko. Usipotazama Mungu, haki ya Mungu msaada wako watoka kwa Bwana. Achana na mume wako muache, tazama kwa Bwana. Wacha kutegemea mama yako sana, tegemea Mungu. Wacha kutegemea kazi yako sana, mtegemee Bwana. Kwa sababu siku moja kazi yako inaweza isha. Ikiisha utabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumshika Yesu vizuri. Kwa sababu kila magambodo na mrena thakame. Mungu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenye angeweza kumuokoa Paulo na Sila, lakini Yesu mwenyewe ndiye alikuwa na uwezo wa kumuokoa. Kwa sababu tuliambiwa ya kwamba wakati walimsifu Bwana, akasikia kuna mahali penye anasifiwa, aliamka kwenye kiti chake cha enzi na akatuma kwa kuwa na tetemeko kubwa sana. Tetemeko. Ambia mwenzako tetemeko. Mwambie tetemeko. Tetemeko ilikuja ikatikisa mpaka nyumba yenye walikuwa ndani. Nyumba ikaanza kutingizika, ikaanza kutingizika, ikatikizwa na mgurumo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tetemeko lile likaenda likakata ile minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwenye alikuwa anawalinda alitoa panga ajiue, kwa sababu aliona nguvu. Hinya ukileta hinya ũrĩa moĩ. Hata asubuhi ya leo nataka kutangaza ya kwamba kwenda hinya ukileta mahinya marĩa mangĩ. Kwenda hinya ukileta mahinya marĩa mangĩ. Ni kweli waganga na wachawi wako na nguvu pia, lakini hawana nguvu kumshinda Mungu. Hawana nguvu kumshinda Mungu. Ni kweli wako na nguvu, lakini nguvu zao haziwezi zikamshinda Bwana. Wakati tunamwamini Yesu na tunamwaminia maisha yetu, ataachilia tetemeko na litakuja itatikisa shida yenye uko nayo mpaka pale ndani, mpaka pale ndani, na shida yako itingike, ukuachilie, utoke kuwa mshindi katika jina la Yesu. Haijalishi umefungwa na madhabahu ya aina gani, mtazamie Bwana. Walisema ya kwamba utakufa na kansa, simama na Yesu. Hata ukiwa bado unakunywa dawa za pressure, tangaza Yesu ni Bwana. Imagine unakunywa madawa lakini unasema Yesu ni Bwana. Unaumwa na kichwa lakini unarudi kuambia Mungu, itajulikanaje kwamba wewe ni Yesu kama hutanitoa hapa penye niko? Hata asipokutoa atabaki kuwa Mungu. Nikiwa hai atabaki kuwa Mungu. Hata nikikufa kama saa hii bado hata sheche. Atakaa katika kiti chake cha enzi na ataendelea kuinuliwa. Angĩkorwo gũkua macio nĩ maciaro, Mwathani arogocwo. Atĩ wa Mwathani atĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, ĩngwatanĩro ĩtũre, atĩ wa kũgwatanĩra wa maĩ kũhunjia ũhoro. Ati Paulo hakuwa anajali hata kama atakufa. Augaga atĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, hata nikikufa bado utabaki kuwa Mungu, hata nikiishi utabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeomba siku ya leo Kristo wa Mungu aachilie tetemeko ndani ya nyumba yako, aachilie tetemeko katika huduma yako. Ila minyororo yenye wamekufunga nayo wakasema ya kwamba hutawahi hudumu, natangaza kwa jina la Yesu utahudumu sana. Hey! Kwa sababu alipo Kristo mambo mazuri yanawezekana. Hey! Anio mothe ngwenda kwĩnyitithania na Ngai, nataka kujishikanisha na Mungu. Imagine atajishikanisha na wewe leo.
Kesho nikusalimie ukatae kusalimika. Leo ulikuwa unaniita sweetheart, lakini kesho uniita shetani. Kwa sababu mambo huwa inabadilika. Mwanadamu ni mwanadamu, anaweza badilika kila saa, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunaona wengi sana wameachwa na mabibi zao, wengine wakaachwa na mabwana zao. Lakini wakati waliachwa, si bado wako na Yesu? Bado watoto wao wamesoma. Kuna wenye wameenda mpaka university kwa sababu ya Yesu. Mimi siku ya leo nisema ya kwamba nitajiunganisha na Kristo. Hata nikisengenywa, nisengenywe nikiwa ndani ya Yesu. Hata nikipigwa vita, nipigwe nikiwa ndani ya Yesu. Hata nikitemewa mate, nitemewe nikiwa ndani ya Yesu. Hata nikikanyagiwa, nikanyagiwe nikiwa ndani ya Yesu. Na siku moja Kristo ataashiria tetemeko yake. Ambia mwenzako kuwa mtu wa msimamo. Kuwa mtu wa msimamo, mama, God bless you. Na Mungu akupiganie vita. Ukuwe mtu wa msimamo. Kama msimamo ulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaambiwa ya kwamba msiposujudu hii sanamu mtatupwa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Wanatishiwa hao wanaume. Walitishiwa wakaambiwa ya kwamba msiposujudu hii sanamu mtatupwa kwenye moto. Na mfalme anawaambia ya kwamba nimesikia nyinyi ni vichwa gumu, bado mnasema Yesu ni Bwana, hamtaki kuniinamia. Wakamwambia hata kama utatuokoa, hata kama hautatuokoa mfalme, tuko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wanaume wakiendewa, wakienda kuwekwa kwenye moto. Unajua watu wenye walikuwa wanaweka kwenye moto, may God bless you. Na Mungu akushindania vita. Wakati wenye walikuwa wanarushwa kwenye moto, waliokuwa wanawarusha walichomwa na nini? Na miale ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuchomeka na moto, walichomwa na miale ya moto. Nataka ujue sasa, mfalme alikuwa amesema moto utaongezewa kuni mara saba. Wakati moto uwake sana, lakini kuongezewe kuni mara saba. Lakini bado walikuwa wanasema ya kwamba tukiwa ndani ya Yesu hatuogopi chochote. Hata kama ni kansa hatutaogopa. Hata kama ni depression hatutaogopa. Tukiwa ndani ya Yesu anaweza kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akawaambia, nyinyi vichwa ngumu mmekataa kuinama, mtajua yenye hamjui. Lakini walisema hata kama tutajua yenye hatujui, bado Yesu wetu ni mkuu. Tunajua ya kwamba Yesu ni zaidi ya moto. Yesu ni zaidi ya magonjwa. Yesu ni zaidi ya uchawi. Yesu ni zaidi ya majini. Wakasimama na wakajitia nguvu. May God bless you, mama, na akutendea mema. Wakasema tutajitia nguvu tukiwa ndani ya Yesu. Nataka uone shetani, shetani si muoga. Kuni zikaanza kuletwa. Nataka uone wakati walikuwa wanajaribiwa, Yesu wao walikuwa wamekaa katika kiti chake cha enzi tu.
Amen.
Wakati wanaendewa, Yesu alikuwa hakuamka saa hiyo watetee, hakuamka. Wakaendewa, hakushughulika. Wakaanza kuwakisha moto. Imagine mimi najua tu. Wakati walianza tu mshale wa kwanza, moto ukawaka. Hawako wana miss. Wakiweka nini moto inawaka kabisa. Wakaenda kuchukuliwa, Yesu wao hakuwa bado ameamka. Lakini wakati waliwekwa ndani, hata sisi waliwekwa wenyewe, maandiko wanasema kwamba wakaanguka ndani ya moto.
Amen.
Kwa sababu wenye walikuwa wanarusha si walikuwa wamechomwa na miale. Sasa maandiko yakasema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa kwenye moto, mtu wa nne akaonekana, akatokelezea, akawasaidia, akaonyeshana ukuu wake. Na kutoka hapo akasema ya kwamba akatoa amri mfalme, akasema kuanzia leo katika Israeli kote hakuna Mungu mwingine mwenye ataabudiwa. Tutaabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu aliona msimamo. Ambia jirani yako msimamo. Msimamo. Hawakuwa wanaogopa moto, lakini kupitia moto, kupitia moto, ambia jirani yako kupitia moto, kupitia moto, Mungu wao akaonekana. Kama hakuna moto, Mungu hawezi kuja. Anakutaka wakati umefika mwisho, umeinua mikono, umesema hapa hakuna mtu mwingine anaweza niokoa, ni Mungu tu mwenyewe. Wakati anaona sifa zitamrudia, anakuja anakuokoa na anaishi kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo, wacha Mungu atusaidie. Liwe liwalo, tusimame kwa Yesu. Liwe liwalo, tusimame na madhabahu ya Bwana. Liwe liwalo, hata watu wakuja kupiga madhabahu vita, unasimama unasema ya kwamba mahali pale kuna Mungu, mahali pale kuna uwepo wa Mungu, mahali pale sitatoka, nitaendelea bado kuhudumu nikiwa ndani. Shetani ashindwe. Tuko katika nyakati za mwisho.
Shetani ameingia katika makanisa ili aweze kutoa watumishi wa Mungu watoke waende wakapotelee huko, lakini tukiwa ndani ya Yesu, hata tukibaki watatu tutasema Yesu ni Bwana. Hata tukibaki wawili, Yesu atakuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atabaki kuwa ni Mungu. Gideon akaambiwa na Mungu akaweza kuangusha madhabahu ya babake ili akamjengea madhabahu. Kukiwa na madhabahu ya Bwana huwa anashukisha moto. Na tunajua ya kwamba kama kuna madhabahu ya hasira ilikuwa inatunenea, siku ya leo tunaomba moto wa Bwana ukaweza kutuondolea hiyo madhabahu. Kama kuna madhabahu ya vita ilikuwa ndani yetu, tuambie moto wa Bwana ushuke na uchome hiyo vita. Kama kuna madhabahu ya kataliwa, tuombe moto wa Bwana ushuke na ukachome haya madhabahu katika jina la Yesu. Haijalishi, lakini najua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Waliokuwa wanapitia kwenye moto, kuna muujiza wa Bwana siku ya leo unaenda kutendeka. Waliokuwa wanapitia kwenye dhiki, Mungu ako hapa kutuinua mara ya pili. Waliokuwa wamefika mwisho, kuna nguvu za Bwana zitashuka. Nĩguo Ngai, katika jina la Yesu. Waliokuwa wamefungwa na minyororo, ninajua kuna nguvu za Bwana zinashuka na kukatakata hiyo minyororo yote, na sisi wote tukaitwa wabarikiwa katika jina la Yesu. Ni vizuri kuvumilia tukiwa ndani ya Yesu. Licha tunapitia mambo magumu, tunyenyekea tukiwa ndani ya Kristo. Licha tunapigwa vita, tuvumilie tukiwa ndani ya Yesu. Hata kama tunafukuzwa kwenye tumeolewa, tuvumilie tukiwa ndani ya Yesu, na Yesu wetu ataonekana. Yesu wetu atajitukuza. Walisema utakufa, lakini Mungu anasema ya kwamba tutasimama imara. Walisema Yesu alisema, lakini Yesu alisema nini? Walisema nitakufa na hii, lakini Yesu alisema nini? Nataka sasa tuanze kuandika barua tena. Ni kweli walisema niko na pressure. Yesu, na wewe andika yako useme mimi sina. Walisema ya kwamba mimi nitakufa bila Bwana, lakini Yesu nimeleta hii barua, nimeandika ingine tena katika jina la Yesu. Waliandika ni kweli, lakini Yesu siku ya leo utaandika nini juu ya maisha yangu? Walisema waliandika barua na wakasema ya kwamba Mordekai anafaa kukufa, lakini Kristo alikuwa amesema ya kwamba huyu anafaa kutawala katika jina la Yesu. Wakasema Shadraka, Meshaki na Abednego wanafaa kukufa, lakini Yesu akasema ya kwamba wanafaa kutawala. Haleluya. Wamesema nini juu ya maisha yako? Tutamsifu Bwana hata tukiwa tunapitia changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono yako juu. Asimama tuna miguu yako. Nasikia tunafaa kumiliki.